Yesu asifiwe. Tukisema twende katika sheria ya Mungu, lile patano lililopatana saa 2 kamili inatakiwa tuwe tumefika hapa. Watakaoweza kufika ule muda ndio waliowahi. Nje ya hapo wewe ni mchelewaji. Hata kama unakuja dakika 10 au dakika 20 mbele, wewe ni mchelewaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Tena usije ukajifariji ukasema nimewahi. Haleluya. Ujihesabu tu kwamba wewe ni mchelewaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama ukiingia mbele za Mungu, wewe tubia hata huo uovu. Baba, ninatubu, ninashuka kwako. Ninatubia uovu wa kutokuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine tunakuwa tunajihesabia haki, tunasema kwamba nimewahi, kwamba hili Mungu mwenyewe anaona, kwamba hili Mungu analiona. Ni kweli Mungu anaona, lakini Mungu amekupa nguvu ya kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani ujumbe wangu umeishia hapo. Kila mmoja aende akalitafakari neno hili alilosikia jioni ya leo, na angalie ni wapi ambapo amepunguza kasi. Bwana Yesu asifiwe. Ameacha yale matendo ya kwanza ambao alikuwa anayafanya. Wakati mwingine ulipookolewa ulikuwa unamtumikia Mungu kwa kasi sana, lakini ile kasi haipo. Ule mzigo wa kuomba haupo. Ule mzigo wa kumtumainia Mungu haupo. Haleluya. Ule mzigo wa kumcha Mungu haupo. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo utaenda kuomba mbele za Mungu. Lakini kama mkijua kabisa shetani naye halali halali wala hasinzii, anawatafuta watu, anawashtaki watu wa Mungu ili Mungu apate kuwaacha. Lakini Mungu hatuachi. Bwana Yesu asifiwe. Anatufundisha neno lake, hatuachi tupotee, anatufundisha neno lake ili tuweze kurejea kwake. Turejee kwake na tumtumikie yeye na tumwabudu yeye. Haleluya. Na ndio maana Mungu kweli anapotuambia kwamba tukumbuke ni wapi, anamaanisha na ni kweli. Haleluya. Anaona kabisa ndani yetu tumepunguza ule upendo wa kwanza umeondoka, ule upendo, ile hali ya upendo imeondoka. Kwa kuwa ulikuwa unaomba, sasa uombe, unajikuta sasa yale mambo ya kiroho huwezi tena kuyatenda. Haleluya. Mambo ya kiroho huwezi. Ulikuwa mpiganaji vita vizuri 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 katika ulimwengu wa roho, lakini umekuwa hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kwa sababu upendo wa Mungu umeondoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani amejipanga kwa mkakati mkubwa sana na juu ya maajenti wake, haleluya, pamoja na mawakala wake, kuhakikisha watu wa Mungu wasifike katika ile nchi ya ahadi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiporejea mbele za Mungu na kugeuka na kumrudia huyu Mungu, ni rahisi sana kuanguka, kwa sababu wao wanatoa sadaka. Haleluya. Wanatoa sadaka kwa miungu yao, wanatoa sadaka kwa lengo ya kuiangamiza maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikushuhudie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kimenikuta mimi mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilipojua kwamba kumbe shetani ana kazi kubwa sana, haleluya, ya kuwarudisha watakatifu wa Mungu. Haleluya. Kuna siku moja Mungu aliamua mwenyewe sasa kunifunulia yanayoendelea ndani juu ya watesi wangu, yanayoendelea juu ya maadui zangu ambao wanapanga nini au wanania nini juu yangu. Haleluya. Wakati nimelala nikajiona kwamba nipo katika ofisi ya ufundi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni fundi cherehani. Haleluya. Mimi bado sijafanikiwa bado kufungua ofisi na shonea pale pale nyumbani. Isipokuwa nikajiona tu kwamba nipo nimepata frame mpya, nimeweka chombo changu pale, nimekaa. Ile nafungua tu yale malango ya ofisi yangu, nimeketi kwenye kiti, nikamwona kunguru anakuja. Alipokuja akazunguka juu, akagusa ule mdomo wake hapa kwenye ncha, kwenye utosi hapa. Yaani ncha ya mdomo wake ikagusa hapa. Alafu yale mabawa yake yale Yamefungwa nyuma hivi. Yalivyokuwa yamefungwa vile, nikasikia sauti juu ya yule kunguru aliyokuwa ameweka hapa nani, ameweka mdomo wake kichwani pangu. Nikaona ananena maneno ya kunilani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu aliamua sasa kugeuza yale yaliyofanyika kule gizani, akaamua sasa kunisikilizisha yote yaliyotendeka. Wakasema walitoa sadaka, wakasema kwamba tunaharibu maisha yake kiroho, tunavuruga imani yake, akiingia nyumbani mwa Bwana asielewe chochote, asifikiri chochote, kile anachokiomba asikiamini wala kukipokea. Wakanuia mambo mabaya, yani mabaya hayatarishi, ambao yani wewe ukitoka hapo ni maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamvuruga akili yake, tunaikoroga na tunaichanganya, yani asione chochote kwenye masuala haya ya imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka neno la Mungu nasema kila mwendaye Bwana lazima aamini kwamba yuko Mungu. Haleluya. Sasa wakishavuruga ile imani na ya kuwa na kumwamini Mungu, haleluya. Wakishavuruga ile imani yako mbele za Mungu, ni kitu gani ambacho kinachoenda kutendeka? Na kati Mungu mwenyewe ameagiza ya kwamba kila mwendeaye amwamini kwamba yale, aamini kwamba Mungu yupo, naye huwajibu wale ambao wanamcha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haamini kabisa ya kwamba Mungu anawapa thawabu wale wamchao. Sasa wameshavuruga akili, wameshavuruga imani. Wewe utaenda mbele za Mungu na kuomba na utaomba vitaombeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliponijulisha hayo, akaniambia wametoa na sadaka waharibu maisha yako ya kiroho. Wamekusanyana, wamekusanyika, wamekuwa shauri ni moja. Haleluya. Lengo lao ni kukatilia mbali ile imani ulionayo. Haleluya. Ujue Mungu anatupenda sana. Kama si upendo wa Mungu haya yote nisingejua. Na ndio maana watu wanaoanguka sio wa kuwacheka. Haleluya. Sio wa kuwacheka. Ungelijua hilo ungesaga meno, ungelia na kuombeleza mbele za Mungu ili Mungu awarehemu na kuwasimamisha tena. Au wewe ambaye uliyesimama, ili Mungu aendelee kukusimamisha katika shauri lake ili usianguke. Haleluya. Wapo watu ambao wanatoa sadaka. Wanatoa sadaka kwenye miungu yao, wanatoa sadaka kwa wachawi, kwa waganga, kwa washirikina, ili kuyaharibu maisha yako ya kiroho. Na ndio maana hata ukiingia ibadani unakuwa huelewi tu. Bwana Yesu asifiwe. Huelewi. Ulikuwa na imani yako thabiti mbele za Mungu, lakini unajikuta tu ghafla huelewi. Kinachohubiriwa hakieleweki. Kinachohubiriwa masikioni mwako kinakuja tofauti na namna Mungu anavyotaka wewe ukipokee. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kabisa hizo ni hila za shetani. Tambua kabisa ni shetani ameshafanya uharibifu katika hilo lango la imani. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu aliyenijulisha hayo, akiwa na maana ya kwamba anataka kunishindia. Haleluya. Nikasimama katika maombi. Kwanza niliposhtuka kwenye yale maono nilistaajabu. Nikasema la, ndio maana kumbe tunapoomba tunaambatanisha maombi yetu. Ndivyo walivyofanya wao. Haleluya. Walitoa sadaka wakaanza kunuia, tunataka litokee hili, tunataka litokee hili, tunataka litokee hili, tunataka litokee na hili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana kumbe Mungu anapotuambia tuje mbele zake na sadaka, anataka tuambatanishe na sadaka na maombi yetu. Haleluya. Kwa sababu sadaka inanena mbele za Mungu, inanena juu ya yale ambayo unahitaji mbele za Mungu. Wanapotoa sadaka kwa lengo la kuharibu maisha yako, kuharibu huduma yako, haleluya. Wewe unaposimama na sadaka na pamoja na unaposimama sadaka na sadaka yako au na sadaka ya damu ya Yesu, unaenda kubadilisha yote yanayonena juu yako. Haleluya. Na hakuna neno ambalo litakalosimama juu yako, kwa sababu damu ya Yesu ni sadaka inayopita sadaka zote. Hata kama umetoa sadaka ya wanadamu, hata kama umetoa sadaka ya mtu au sadaka ya watu wengi, lakini damu ya Yesu ni sadaka inayopita sadaka zote ulimwenguni. Haleluya.
Na kwa sadaka hiyo ya damu ya Yesu tunashinda zaidi ya kushinda. Na ndiyo maana hapa ninasimama kumtumikia Mungu, kwa sababu kile ambacho waliokuwa wametarajia kitokee katika maisha yangu ya kiimani hakijafanikiwa, na ninaendelea kumtumikia Mungu na nitafika kwa imani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua, wokovu ni vita, imani inalindwa. Na ndio maana Mtume Paulo alisema ya kwamba mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haleluya. Imani inalindwa na maombi. Usipoilinda na maombi, ni rahisi sana shetani kuipeperusha imani yako, kupeperusha kile ambacho unachokiamini. Na ni rahisi sana kama hutasimama na Mungu. Haleluya. Ni rahisi sana kutolewa kwa Mungu kama hutasimama na Mungu kweli kweli. Haleluya. Lakini ukisimama na huyu Yesu na ukimpenda huyu Mungu, yeye hakika hata kuacha wala hata kupungukia hata mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo wapo wanania mabaya juu ya kanisa, wanania mabaya juu ya mtumishi wa Mungu, wanania mabaya juu ya watendakazi wa mahali hapa. Wapo. Haleluya. Imekupasa usimame. Imekupasa usimame, uombe, ulie mbele za Mungu, urejeshewe ile haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Urejeshewe ile nguvu ya maombi, ule upendo wa Mungu, ule upendo wa kwanza. Umwambie Mungu akurejeshe, kwa sababu utakapokuwa hauna huo upendo ni rahisi sana kuanguka, ni rahisi sana. Haleluya. Kwa sababu upendo una nguvu. Upendo una nguvu kupita vitu vyote. Haleluya. Upendo wa Mungu ndio uliompelekea, upendo wa Mungu kwetu ndio uliompelekea kumtoa mwanae wa pekee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho hata mwanadamu hawezi kufanya, hata kwa chembe hawezi. Hata sisi wanawake tunaosema kwamba tuna huruma na watoto wetu, tuna huruma sijui na watoto, lakini mimi nakwambia mbele za Mungu hata fununu hata chembe hatujafikia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi hata kujitoa kwa ajili ya watoto wetu, lakini Mungu alijitoa. Ni rahisi sana kusikia na kuiona hii habari ni nyepesi, lakini katika matendo ni nzito na inatisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni nzito katika matendo, hasa kumpenda mtu ambaye ni muovu, hastahili, hapendeki, ni kazi ngumu. Haleluya. Lakini kwa Mungu yaliwezekana. Na haishii Mungu kutufundisha tumpende yeye, anatuambia kwamba tuwapende hata majirani zetu, tuwapende hata wale wanaotuuzi, tuwapende. Haleluya. Na upendo wetu tunapoutenda tunamwakilisha Mungu hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiwachukia wale tunaodhani wanatuchukia, hakuna utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata hao mataifa wanawachukia wale wanaowachukia. Haleluya. Wanawapenda wale wanaowapenda. Kwa hiyo ndio maana Yesu anatufundisha kwamba tuwapende majirani zetu, tuwapende hata adui zetu, kwa sababu anachotaka Mungu hapo ni utofauti. Haleluya. Anatutofautisha kati ya Mungu na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Anatofautisha, yani Mungu na watu wake wanaishi namna hii, na shetani na watu wake wanaishi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tuwe na upendo. Kanisa, tuwe na upendo, tuwe na mshikamano, tuwe na nia moja, ili maombi yetu yasiwe na vizuizi. Haleluya. Simameni kwa miguu. Tusimame.